Na kinachogharimu sana kwenye matibabu ni namba moja, dawa ambazo tunatumia kuwaandaa kina mama kwa ajili ya matibabu, zile consumables ambazo tunazitumia wakati wa kuvuna mayai pamoja na kufanya tunaita embryo transfer, lakini pia zile media tunaziita culture media ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuandaa viini tete wakati wa baada ya kuvuna mayai na kwa ajili ya kuandaa mbegu.
Mm.
Hivi ndio vitu ambavyo vinasababisha gharama za IVF zinakuwa ziko juu, kwa sababu watu wengi wanajiuliza kwa nini gharama za IVF ziko juu.
Mm.
So hicho ni kitu cha kwanza cha msingi cha kufahamu kwamba kinachochangia gharama zinakuwa juu ni dawa pamoja na consumables ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya matibabu. Kwa kwetu sisi hapa, gharama ya chini kabisa ambayo tunachaji huwa ni milioni 11, 12.
Mm.
Na hapa nazungumzia mtu mwenye umri mdogo sana, miaka 20 mpaka 34, 35.
Mm. Mm.
Lakini matibabu yanaweza yakaenda juu mpaka milioni 15, 16 mpaka 18.
Mm.
Itategemea na umri wa mama, lakini pia na changamoto alizonazo.
Mm.
Kitu kimoja ambacho ukiona tumemsaidia mama, sio kwamba hakuna gharama zilizotumika.
Mm.
Unapoamua kumsaidia mama kufanya matibabu, ni kwamba kama kituo mnaingia gharama ya kununua vile vitu ambavyo vinatumika na hamvichaji.
Mm.
Lakini kama nilivyosema mwanzo, hiyo haiko sustainable. It's not sustainable.
Mm.
Ndio maana tunajitahidi kila siku kuangalia ni vitu gani ambavyo vingine tunaweza tukavifanya ili kuhakikisha kwamba gharama zisiwe juu sana, kliniki iweze kuendelea, lakini kina mama wapate matibabu kwa namna moja au nyingine.